Je, hili swala labda sivyo, labda kwa mtazamo mwingine ni si swala la appearance, la muonekano, labda ni swala la katika fikra, ile self esteem.
Kiakili.
Maana akimwona mwenzake yuko hivi, yeye anajiona kumbe labda hata yule mwenzake angetamani hata kuwa kama yeye.
Nakubaliana naye 100%. Nilikataa aliposema yani anajibadilisha ama anajipodoa kisa kumfurahisha mume wake. Ni vizuri kwa mwanamke kujipodoa kwa kumfurahisha mume wake, lakini si kujibadilisha kisa anamfurahisha mumeo. Tukizungumzia masala ya mitandao, yapo yamekuja kwetu sote, sawa? Kuna leo, kuna kesho. Sasa ina maana kwa sababu angalia dunia leo watu wanajibadilisha, waona hadi mtu anakuja anamkosea Mungu kabisa. Sasa kwa sababu leo mimi nimeenda pale umenistock ukapata mimi na like chizi fulani, yule amenyoa vup, mwenzangu umenunua wig 100,000, kesho asubuhi kwa kinyozi, urongo kweli?
Kweli.
Na je, ukitaka kuweka wig umenyoa vup. Umeona? Sasa inakuwa tatizo, lakini utakaponiambia kuwa unafanya kwa kujifurahisha, hapo tutaelewana kabisa.
Kwa hivyo ni kwa raha zao, lakini raha zile zinasababisha karaha kwengine.
Kwa raha zao kabisa.
Sawa. Tukirejea katika awamu nyingine tutakuja kuuliza sasa ile ya kuongeza haswa. Lakini kwanza haya, vijana ndio hao. Tunataka maswali sasa moto moto, tuambie pia kama labda ulimwona mwanamke kwa aina fulani akiwa amejipaka hivyo, alafu ukienda kwa ground.
Asante sana. Mi naitwa Samuel Marinda. Kwanza ningependa kukubaliana na ndugu yangu kwamba mwanaume labda auachwe na gari la moshi.
Kweli.
Alafu jambo la pili ni kwamba I had a question. The other presenters talked about that women are doing this for themselves. But you've also brought the point of self-esteem. Is it because of the characters of men in the 21st century that now they no longer want to please men, or are they doing it genuinely for their self?
Haya.
Then our last experience, nipeane hii kipaza sauti kwamba hii mambo ya makeup imeleta masuala mingi. Kuna harusi fulani nilienda, nilikuwa najua bi harusi awali, lakini nilipomwona baadaye kidogo sikujua kama ni yeye ama ni mwenyewe.
Wewe bwana unasema bibi harusi ama demu wako ni kwenda ukanini alafu kwenda kule. Haya, wasichana pia mpatie msichana mmoja alafu uje kwako.
Kwa majina naitwa Kangai Purity na swali langu ningependa kulielekeza katika gharama. Unaposema kuwa hivi vifaa vya kujipodoa ni kujifurahisha sisi wenyewe, lakini unasema ni gharama kwa mtu mwingine. Sa when it comes to this 50-50% in a setup of a relationship or a marriage or something, tunafaa kuwekelea kwamba hivi vipodozi ama hivi vipambio ni 50-50, ndio kwamba wewe mwanaume utasema umegharamika, ama hiyo itakuwa ni gharama yangu mimi mwenyewe nataka kujifanyia, so I don't have to involve a man. So where does the man come in to say that hii imekuwa gharama?
Okay, kama utagharamia mwenyewe, sio? Wewe binafsi umetamani kugeuza kitu?
Kugeuza la.
Uko sawa?
Niko sawa.
Good. Kaka.
Kwa majina ni Rotich David, mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Swali langu litakuwa hamuoni kama ni dhana potovu kusema kuwa mambo ya kujipodoa imekuja na hii century? Kitambo ilikuwa, lakini ilikuwa na namna tofauti. Tunaambiwa kitambo ukifika kwa Wamasai wanavalia shanga mpaka kwa shingo hapa hivi, wanafunika shingo mzima, wanajidunga hapo, wananyoa nywele design fulani. So urembo imekuwa all those days. Hatuwezi sema kwamba ni dhana potovu kudhani ni kitu imekuja na huu generation peke yake. Hamuoni ni different tu na ya kitambo, but imekuwepo na bado itakuwa, na ni kitu tunasema ni nature ya ubinadamu. Asante.
Sawa. Na nadhani tutaanza kujadili, tuanze kujadili kwa kisa hiki. Tukija kwake Nyambura, sasa amesema kama vile mnavyowauzia.
Wacha nianze na mrembo pale. Alikuwa anauliza kama wanaenda 50-50. Chenye naweza sema hiyo ni agreement. Kama mume wako anapenda ujipodoe, kwa manake like mimi for example mume wangu hapendi nijipodoe. So nimefanya tu hivi haraka haraka kuja kwenye show sababu mimi ni makeup artist, so lazima nikue kama makeup artist. But on a normal day mimi huwanga natural. So kama mume wako ama boyfriend wako ama whoever anapenda ukae namna fulani, sidhani kama itakuwa kazi kwake kugharamika.
Kuna wenye atakwambia enda utengeneze kucha, shika hii enda utengeneze kucha, manake anapenda kucha ndefu. Kuna mwenye atakwambia enda utengeneze eyebrows, manake anapenda hizo eyebrows. So badala ende kuangalia watu huko nje, anagharamika. So hiyo naweza sema ni yeah, hiyo ni makubaliano yenyu, hiyo ni makubaliano yenyu nyinyi wawili.
Sasa huyo, hilo ni dume hilo kweli.
Ikiwa wewe ndio unapenda kufanya hivyo na mume wako ama mpenzi wako apendi vile, I think unafaa kugharamika.
Na je, wanaume wapo wanaume wanaokuja kuwanunulia wake zao?
Ndio, wengi sana. Wengi sana utapata mtu ameleta mke wake anakuambia leo Hailin, nataka utengeneze mke wangu hivi na hivi na hivi.
Ala.
Anatoka analipa, anaenda zake. So siku hizi I think pia wanaume wameanza kukubaliana na hii urembo. Si kaa kitambo maybe mtu alikuwa anasema maybe wakati unajipodoa sana wewe ni, I'm sorry to say, kiruka njia or something, but siku hizi wameanza kuikubali.
Sawa.
Yes.
Tuweza jibu swali lake huyu bwana, alafu tukaingia katika kipengee kingine. Labda Ramla, tuzungumzie kuhusu huyu. Huyu amesema bwana kwamba alikwenda kwenye harusi, lakini si harusi, ni yeye alionana na msichana akawa amefanya makeup, amepaka, amevaa mawigi labda yale mengine pia, alafu kwenda kuona sasa ile picha halisi, akiamka asubuhi, hey, huyu nani huyu?
Ningependa
Maybe naweza ongelelea hiyo wakati unaenda kwa makeup artist wako, before ukae chini utengenezwe, I could recommend unaenda mwanzo mnafanya test, sio kubadilisha tu sura, unaenda una surprise watu. Manake ukipata kwingine unaenda hata we mwenyewe unakuwa surprised, unashindwa haya, huyu ni mimi. So wakati maybe kama sherehe kama hizo, manake kama picha hiyo ni picha utapigwa once in a lifetime. So naweza recommend mtu uende kwanza kwa makeup artist wako, mkae chini, muongee ni nini unataka, harusi yako inakaa hivi na vile, before ukae chini kutengenezwa. Then ufanye test, mjadiliane, unakaa vizuri, then upate advice ya mwenye anakutengeneza.
Haya, sawa, tunataka tuingie katika mada nyingine alafu ndo tuongezee. Hiyo si ni makeup, kuna kupakwa ama kuna kupiga ile cream ubadilishe rangi ya kwanza. Sasa kuna hili swala la kuongeza, kubadilisha viungo, maumbile ya mtu, na ndio sasa limeshika kasi. Juzi Zari ameenda Uturuki, akaenda akabadilisha kiuno chake, akabadilisha umbile lake. Vera Sidika ameshatangaza. Huddah Monroe hapa nchini Kenya hali kadhalika alisema, lakini akaambia msijaribu, manake alikwenda kubadilisha kifua chake na mambo kidogo yakabadilika. Nataka tuzungumze kuhusu hili pia Ramla.
Naam.
Je, wewe unaliunga mkono pia ama una mtazamo wako ni upi?
Siwezi unga mkono. Na nikirudi tu kwa ile swali ameweza kuuliza mwanasheria hapa, akasema kuwa urembo ni kitu ambacho kimeanza kutoka kitambo, which is very true. But the kind of beauty people used to do in the past, kama Masai ama nini, haikuwa na athari. Kwa mfano skin lightening, for example, mtu ambaye ana lighten zaidi ako na risks za kupata cancer, skin cancer. Yule ambaye anaongezea labda huku mbele ama huku nyuma inaweza lipuka siku yoyote, ambapo huwezi compare sasa zile beauty za zamani na beauty ya saizi.
Wale kudunga masindano sasa na surgery
Hawezi kucompare. Hizi zingine zina athari zake hivi sasa. Za Masai wadunge masikio, wanyoe hairstyle, hakuna, yes, hakuna vile itakuwa na athari, lakini hizi za siku hizi ile overlightening, kuna brightening.
naturally. Kwa hivyo kwa hii sasa ni hatari.
Brightening is something very common nowadays. Watu wengi hata kwa mfano mimi nauza mafuta, herbal products. Watu wengi wataniuliza, kwa mfano nikiwaambia brightening, watasema mimi sitaki kuwa mweupe. Brightening si kukuwa mweupe, ni ile kukusafisha tu. Kwa mfano kama umetumia vitu kama turmeric, unatumia vitu kama sandalwood, very natural things ambazo zina kubrighten, zinatoa tu ile uchafu yako na nini na nini ili ung'ae. It's very different from chemical products.
Okay.
Naam.
Sasa
Maybe naweza ongezea hapo. Yeah, nakubaliana na wewe, it's not advisable kuongeza kama makalio na vitu kama hizo. Kuna njia zingine unaweza ongeza hayo makalio. Unaweza enda gym, you work out. Then you eat more proteins, then sasa uki work out zile nini mafuta zinaenda kwenye unataka.
The right places.
Na siku hizi kwenye gym wanaku advise, wanakuambia unataka kuongeza makalio, unataka kuongeza huku, unataka kupunguza
Sports.
huku pia kwa gym inasaidia?
kiuno. Ndio.
Siku hizi kila kitu inawezekana, si lazima uende ukadungwe dungwe hizo vitu. Manake unapata hizo vitu, they are very very expensive. So wakati maybe umeona mwenzako ako na makalio mazuri, pia unatamani, unaenda River Road kule zile cheap cheap, unadungwa siku moja, moja ni kubwa, nyingine ni ndogo. So badala ya kujipea hiyo pressure, enda tu gym, workout.
Pressure.
I do workout. So nikitaka nikae venye nataka, naenda na workout na kuwa venye nataka. So si lazima kujidunga dunga hizo vitu.
Sawa.
Yeah.
Tuchukue swali tena. Rafiki yangu, uliza swali, siogope. Simama. Aha.
Jina langu ni Alwin Munene,
Ndio Alfred.
mwanafunzi wa sheria chuo kikuu cha Mount Kenya, na ningependa kusema kwamba shida ni kwamba they are overdoing it.
Sawa.
Kumbuka at one time of your life utazeeka, ukizeeka it will have side effects on your health. Ni hayo tu.
Makofi jamani, swali zuri, swali zuri, swali zuri. Amegonga mahali pazito.
Ndio.
Kuna mimi mwanake nikimwangalia Vera Sidika huwa najiuliza tu kuna kule kuzeeka, halafu itakuwaje ku maintain na ule uzito pia na mabadiliko ya mwili, sivyo Mwinyi?
Namuunga mkono, ila pia wasema uzee mwisho wapi unapoingia Nairobi?
Mwisho uzee?
Uzee ukiingia Nairobi, uzee mwisho Mlolongo. Ukija Nairobi, ukija Nairobi, ukifika
Oh, uzee mwisho mlolongo.
Imeisha.
Nairobi kila mmoja baby.
Hakuna mzee Nairobi.
You understand? Lakini ukifika Mlolongo kurudi nyuma hivi, ukiwa huku Kinoo kwenda hivi, uzee. Sasa ni ukweli. Lakini kuna kitu ambacho kimeingia katika fikra za wanawake kuwa wanafanya kitu kwa kumfurahisha nani?
Mwanamume.
Mwanamume.
Ukweli urongo?
Kweli.
Kweli.
Sasa inapelekea wewe utakapompatia fikra ya kwenda kwenye gym, anaangalia gym. How many days niko kwa gym naunua vyuma kila siku siku na mchana. Inakuwa masaa ni mengi, masaa machache.
Masaa machache, vitu ni mingi.
Mambo ni mengi.
Mambo mengi lakini masaa machache. Sasa anaangalia ile shortcut.
Ndio. Ndio.
Utakapomweleza kuwa ukizeeka takuwaje, kwamba itakapofika uzeeni tutakuja tutajadili mambo ya
Utajua.
Jipanga.
uzeeni. Kwa sababu saa hizi unaangalia ukweli, tuzungumze ukweli. Saa hizi tulipofikia kuna wamama watu wazima wazee, unapata mwanamke ana zaidi ya miaka 70, lakini unampata msichana na miaka 20.
Ndio.
Wanalandana kwa fikra, tabia na hulka.
Kweli.
Umeona? So ni vile atajichunga. So tatizo linakuwa kuwa yeye amemwangalia yule mwanamke ambaye ni mzee, labda ana shape nzuri, yeye anajiambia kuwa nitabadilisha tu, nikifika uzeeni nitakuwa hivi hivi.
Mwinyi, mimi pia katika msimamo wangu ni kwamba kama utaniunga ama utakataa, sisi ndio tunawapatia wanawake pressure, kwa sababu kinachoonekana katika mitandao ya kijamii sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuvutiwa na tunataka labda kama mke wako yuko aina hii, anakupata na kwenda kutafuta mwanamke yupo aina ile ya ambayo shinikizo nyingi na kwenda kule.
Naam. Okay.
Je, huo ni sisi ndio chanzo cha hii pressure yote? Hawa hawafanyi kwa raha zao, hawa ni kwa ajili sisi tunaumiza vichwa.
Urongo. Kwanza tuanzie hapo. Kwa sababu angalia wengi ambao wanawapigania, tuko pamoja, ni majina tajika. Hujasikia eti James from nowhere anafaitia nani? Vera Sidika. Lazima awe kutoka kwa fulani kwa fulani. So all of them are clout chasers. Anafanya kitu ajulikane, watu wamzungumzie. So unapata hata huyo mwanaume ana tatizo, lakini wewe ukiketi chini na kuona kuwa wanaume ndio tatizo, kuwa tunawapenda zaidi. Tunawapenda kwa sababu tunataka tujulikane, tunawapenda kwa sababu tunataka pia na sisi tuonekane, majina zitajike huko nje.
Lakini
Kwa sababu ukweli mababa zetu, kuna watu ambao wametulia nyumbani, wanawake zao huku nje wanapiga cha kupiga, lakini akona mke wake ndani ya nyumba amemstiri. Hawezi kubali mke wake aende afanyiwe plastic surgery.
haya, nataka kijana mmoja nimuulize swali. Inuka, alafu tapatia msichana, mpatie mikrofoni. Kwa mtazamo wako, mkikaa na wenzako, mkitia maskani kule, mko peke yenu, mnapiga starehe zenu, mna tafsiri vipi mwanamke mzuri? Na usitudanganye, maanake nitakuja huo upande wako niseme. Weka hapo.
Oh, wajua hata Otile Brown akaimba kuwa mi napenda light skin, yule napenda ndogo.
Ndio.
Mi nikipenda petite, yule apende thick. Kuna a variety chenye tunapenda. Alafu si ati kuna an exact woman every woman would like.
Chenye napenda si chenye mwanaume mwenzangu atapenda. Hakunanga mwanaume perfect mwenye mwanamke perfect mwenye tunasema huyu ni mwanamke kila mtu atakubaliana nayo, atapenda venye jinsi alivyo.
Kweli.
Ndio. Haya, dada pia nawe changia.
Kwa majina naitwa Ivy Maina, kiongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mlima Kenya cha Usheria. Langu si swali, ningependa Bahaj utakubaliana nami nikisema mwanamke ni urembo. Nafikiri wakati umefika tunafaa kuunga mkono mwanamke awe mwanamke. Enzi zimepita za kulia anafanya hivi, anafanya hivi. Ni wakati tumuunge mkono. Acha mwanamke ajitie nakshi, acha awe mwanamke.
Ala, mpeni makofi yake pia. Ametupatia pia mtazamo mwingine, sio kwamba haya, kila mtu kibwagizo chake, muda umeisha tukiondoka.
Chenye naweza sema, usifanye kitu kufurahisha mtu. Manake huyo mtu utafurahisha, maybe yeye amependa venye uko, lakini akifika, let's say mwanaume anataka kusettle huku nje atatembea na nyinyi wenye makalio makubwa, ata wenye mmejichipua or something, but akifika umri wa kusettle down ataenda kwa a mature lady mwenye maybe ako pure natural. So kwa hayo nakubaliana naye kwa sababu nimekaa kwa hii industry na nimeona kabisa wasichana wakikuja hapo wanalia, oh, alikuwa nadhani mtu alikuwa so serious na yeye, lakini ikifika kwa muda wa kusettle anaenda anarudi kwa the natural ones.
Ameomba malizia basi, malizia.
Ningependa sijui ni maoni ama ni swali, lakini pia tukiongelea mambo ya kujipamba na urembo, tusitilie maanani kwamba ni wanawake.
Haya.
Siku hizi hata wanaume wameingia hapo. Sasa hivi tumetoka kusikia mwanaume akiingia hapa bado amepakwa powder. Hiyo bado ni mapambo yenye sisi wanawake tunatumia, lakini bado pia wanaume wameingia katika hiyo sekta.
Kwa hivyo wasijifanye ati wana
Kwa hivyo tusijifanye kwamba sisi wanaume ndio holier than thou.
kila mtu anataka kuonekana maridadi. Kila mtu anataka kuonekana sawa sawa.
Kila mtu anataka apendeze.
Haya, nadhani tuamke ni watu waage. Na ndio hivyo tena katika masuala haya ya urembo, kama alivyosema, nimechukua nukta mbili hapa hapa na pale. Kila mtu ipatie roho kile kitu kinataka, sivyo? Kama wewe umeona unataka uwe hivyo, hakuna wa kukuhukumu. Na kwa mwanamume pia utaangalia wataka mwanamke wa aina gani, lakini kama kijana pia naye alivyosema, tusifanye tukapitiliza. Wajua sana ikizidi sana ndio inakuwa madhara na inakuwa makosa sana. Lakini yote tisa nadhani si ni hayo tu.
Nashukuru.
Kwa hivyo tukimalizia kipindi chetu, asante sana kwa wewe shabiki uliyetazama makala haya ya Nakshi. Alafu pia kwa benchi letu huko nyuma ya pazia waliokuwa wanaandaa kipindi hiki wote, kutoka director, kutoka mtu wa sauti. Alafu na pia na hawa kwa kutoa mchango wao. Labda kibwagizo chetu ni kimoja tu, urembo. Mwanamke ni urembo, na kama anataka kujituma kidogo na zaidi afanye kazi kwa ajili ya urembo wake, basi hayo ni ya wanawake. Sisi wanaume tutachagua tu, sivyo? Na aso hili ana lile. Mimi naitwa Ahmed Bahaj. Shukran kwa kila mmoja kwa kuyapamba makala haya ya TV47 siku ya Jumamosi, leo ikiwa ni siku ya Nakshi. Tukutane tena wiki ijayo Mungu anapojalia, kwako wewe na familia yako. Tumbo joto Ijumaa na Jumamosi nyingine Nakshi. Ni hayo tuko sasa. Shukran, uwe na usiku mwema.